Mtazamaji wa Mashishi TV, tumekuja kumtembelea mchambuzi wa kabumbu Mzee Njenge ambaye tutazungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo. Ukiangalia Mapinduzi Cup ni inazidi kupamba moto kwelikweli, na kesho kutwa ni fainali ambayo Simba mnyama atakutana na Mlandege kule Zanzibar katika uwanja wa Amani kule Zanzibar. Lakini mambo yameendelea kuwa mengi sana huko, nusu fainali zote zikiwa bado zinaonekana na makosa mengi sana ambayo yameendelea kufanyika, lakini pia hata ile kona ambayo ilistahili iliwapa Simba ushindi wa bao 1-1 na kufikia katika hatua ya mikwaju ya penalty, nayo imesemekana kwamba haikuwa kona halali na imethibitishwa hivyo na kamati ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar. Tukazungumze na Mzee Njenge masuala mazima ya kimichezo, atupe tathmini yake ya mchezo wa jana, pia fainali itakuwaje, lakini kidogo tunagusia na AFCON. Mzee Njenge, heshima yako.
Asante. Vipi habari zaidi?
Nzuri. Tumekutana tena baada ya mwaka mpya huu kuingia. Kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya.
Asante sana, na hata wewe pia nakutakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabariki, tuzidi kuishi vyema na kuwa na afya mzuri.
Tuanze na Singida dhidi ya Simba kule jana. Mchezo umechezeka tukaona kabisa kwamba imeisha 1-1, lakini mikwaju ya penalty haikuwa rafiki kwa Singida na kutolewa katika hatua hiyo. Lakini kona ambayo ilizaa goli imekuwa na utata kiasi fulani na kusema kwamba mwamuzi hakuwa sahihi katika maamuzi yake hayo. Unahisi Singida walikosea wapi au Simba walikosea wapi au walibebwa wapi, tuiweke hivyo hadi kufika katika hatua ya fainali?
Mara nyingi kwanza nishukuru fursa hii, lakini pia nishukuru kwa kuweza kuizungumzia Mapinduzi Cup hii 23 24, lakini pia niuzungumzie uquality wa Mapinduzi. Ni zaidi ya Mapinduzi 7 au 8 au 9 mimi nashuhudia kwa macho yangu. Katika mapinduzi yaliyotengenezwa kidogo kwa ukakasi ni 24, 23, 24, ambayo mapinduzi haya yanaweza yakaelekea kuweka viashirio vya kutokuwa na imani za timu halikwa zile ambazo nje na michezo ya serikali ya mapinduzi Zanzibar. Kwa maana tunapozungumzia mashindano ya mapinduzi, kwanza lazima tujue tafsiri ya neno la mapinduzi. Lile kombe ni kombe zuri, kombe la mashujaa, kombe la wapiganaji, kombe la wagombea uhuru. Lakini tathmini ya mpaka wanakwenda waalikwa, maana yake nchi jirani wajue kwamba ndugu zetu, majirani zetu wametimiza miaka kadhaa au wametimiza malengo yao leo au wamefikia kilele cha kuwa na kumbukizi cha Mapinduzi Cup, yani kwa kumbuka mashujaa waliopigania lile taifa pale. Nikirudi kwenye michezo ya Singida dhidi ya Simba Sports, mimi nitarudi nyuma kidogo, nitaanzia na mechi ya APR
Dhidi ya Mlandege.
dhidi ya Mlandege. Na mimi sikuangalia sana ule mpira, niliangalia kidogo tu sababu nilikuwa na mambo mengine, lakini mwishoni kuna lugha niliipata kutoka kwa coaching. Alizungumzia kwamba yeye hatohitaji tena kuwa mgeni mwalikwa kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup 23 24. Kwake imekuwa ni sehemu ya ukakasi, bi maana marefari hawana uquality wa uchezeshaji. Ikanipa mimi kidogo wa kufuatilia kuweka bando kwenye simu yangu niangalie ule mchezo mzima. Nilivyoangalia nikaona coaching yupo sahihi katika goli mbili zilizopatikana, maana APR ameenda kuondoa kwenye penalty eh? Lakini tutafute zile dakika 90. Kuna goli la kichwa aliyopiga Shibobo, lile goli au zile movement ya ule mchezo kwenye kumbukumbu yangu, yani wakati naiona nikaita taswira ya kumbukumbu, sababu kama mtu utakuwa upo red care katika michezo. Nikaiangalia mechi ya klabu bingwa Simba Sports dhidi ya Nkane, Simba Sports tena dhidi ya Our Rivers United wa msimu uliopita, sio msimu huu.
Lakini kaiangalia mechi ya Simba Sports na AS Vita, lilipigwa goli kama lile, au magoli yamefanana kama yale. Umeelewa? Sasa tunapozungumzia leo klabu bingwa ni mashindano makubwa, tofauti na NBC, tofauti na Mapinduzi, tofauti na ZBC Zanzibar. Yale ni makubwa yako chini ya uangalizi wa chama cha soka CAF, lakini pia mawakala paka FIFA wanafuatilia ile michezo. Lakini zile goli zimekubalika. Kwa nini hii goli ya Shibobu ikaambiwa offside? Na ukija ukimwangalia Shibobu hakuwa katika intact offside. Waliokwenda katika zone back ya offside na mpira bado haujafika kwenye eneo. Cross merging ambaye iliyokuja anayegonga kwa kichwa Shibobu, wale wachezaji wenyewe waliokaa katika email ya offside walisharudi, lakini ikaambiwa offside. Goli la pili ni kubali offside, sababu aliyofunga alikuwa ndani ya offside. Lakini ile goli ya kwanza na mtu anakwenda kuini kufunga goli. Sasa kama tayari mtu kishapata goli zuri tu la move tena quality kabisa, akaambiwa offside, lazima makocha watalamika, bi maana wachezaji wanakatishwa tamaa. Lakini mpaka mwisho anakwenda kwenye penati. Ni sawa, penati anapiga kila mmoja, lakini mwingine yupo okay kwenye dakika 90, mwingine yuko vizuri kwenye mipira iliyokufa, mwingine yuko vizuri kwenye movement. Sasa kwa APR zidi ya Mlandege alikuwa yupo ready katika movement ya dakika 90 ndani ya pitch. Kuondolewa kwa ushindi wao kwenda kwenye inbox penalty, tayari naweza nikasema kisaikolojia watu walikuwa hawapo tena. Sasa kwa mazingira ya kimpira, kwa mazingira ya kwa sababu wanaocheza ni wanadamu, mwanadamu ana utashi, ukimuondoa kwenye hali ya kila mmoja anajua huu ni usawa, akaenda akawini, afu anasema hapana, rudia hiyo, mimi ni ajua hiyo, tunafuta, anza upya. Maana yake unamharibu kinini kisaikolojia. Kwa maana hiyo nikichukua APR na Mlandege, lakini ikaja tena ukakasi Singida na Simba Sports jana. Yeye mimi nimeshuhudia ule mpira dakika 90 zote. Kwanza ule mpira kwenda kupigwa kona ni makosa, lakini pili kuna kitu tunachokiita kimpira tunasema almating, uweze kuongeza dakika juu ya dakika za nyongeza, na mwenye mamlaka haya ni refari, lakini pia dakika mwenye uwezo wa kuongeza ni refari. Refari anaposema dakika 5, dakika 5, lakini ziliwekwa 8 zikashushwa zikawekwa 6. Ziliwekwa 8 kwanza. Ziliwekwa 8. Blackboard ikatuonyesha pale ni point, yani dakika 8. Lakini muda mchache tu ikakatwa ikawekwa dakika 6. Lakini lile goli lilipatikana dakika 6 zimeisha. Yaani sio kupatikana goli, kupatikana kwa ile kona ambaye refa alizungumzia kwamba hii ni kona. Dakika 6 za nyongeza zile hazipo. Pakaingia kambushi kidogo pacha ubishi wa kubishana. Imeenda imepigwa ile kona. Lakini ukija ukiangalia ile kona yenyewe sio kona. Sasa watu wanachukulia kuto kwa kona ikawa kona, lakini ikachukulia kwamba vitu vya ukakasi vilivyokuwa vinachezwa dakika 90 uwanjani Simba dhidi ya Singida, matukio ya uwanjani yalikuwa dhahiri shahiri kabisa kwamba hata baadhi ya viongozi wadau wa mpira wakasema kama tungejua anatakiwa Simba aende, yani sisi tu kwamba tungebonyea tusingefika uwanjani ili Simba apewe.
Mchezaji alisema alikuwa anaitwa hivi ni anaitwa nani? Kuna mchezaji wa Singida ameongea kauli.
Kuna mchezaji wa Singida, lakini pia kuna kiongozi mwandamizi wa Simba wa Singida, lakini pia mwisho baada ya waziri au naibu waziri kitu kama hicho Mwisho sasa paka na chama chenyewe kimetamka hiyo. Chama cha mpira Zanzibar kinachosimamia hii Mapinduzi. Sio kama ndio chama au ile kamati maalum sijui inayosimamia, imekiri kwamba uquality wa ile mechi haukuwa sahihi. Lakini mimi huwaga nasema kwenye press zangu kila siku kwamba mwenye mamlaka ya kutuonyesha mpira wa ukweli ni referee, kwa sababu referee yeye kasomea ureferee na pia amejua sheria zote 17 kuzihifadhi kwenye kichwa na kutafsiri. Lakini pia referee amethibitishwa na chama cha mpira, baraza ile, yani ile bodi ya marefari imethibitisha huyu mtu yuko vizuri. Sasa mara nyingi ndo naweza nikasema refa watu wengi, lakini baadaye tukirudi chini tunaangalia ni matakwa ya bodi ya marefari ndio wamependekeza uchezeshwe mpira au tuone mpira wa aina hii. Sasa kitansia na kwa mazingira ya kimpira lazima tukwambaniwe mkweli. Mapinduzi Cup 22 23 au 23 24, hasa 23 24 hayapo katika movement ya kimpira kwa sasa na hayapo katika ule quality wa football. Maana yake ni maeneo kama kuna mahitaji fulani yamewekwa kwamba fulani na fulani ndo aende. Sijui umeelewa eh? Lakini pia tunakwenda kwenye final. Finali ndo Mlandege pamoja na Simba Sports. Pia hata hii finali kwa muono wangu mimi, japokuwa Simba ana itikadi ya kuchukua kombe na ana nia ya kuchukua kombe, uquality wa haya mashindano, aina ya marefari na aina ya mahitaji ya Wazanzibari, hata kama Simba atakuwa na uwezo hatachukua, kwa sababu watu wanahitaji, wapo kama kwamba tuzichukue timu za nyumbani. Na kwa taswira hii inatuondolea uhalisia wa Mapinduzi Cup. Yaani kwa mazingira ya football, Mapinduzi Cup Tanzania aidha Zanzibar yanatutoa kwenye movement ya mpira na quality wake. 23 24 wametuhamisha, hayana quality. Yani hapa tulikusudia tungeangalia katika rhythm za kimpira, basi tungemwona APR katangulia mbele kwa mujibu wa utaratibu wa sheria 17 za mpira. APR ndio itakiwa atangulie, alafu tumwangalie Simba na Singida nani anaokwenda kumvaa. Lakini kwa taswira iliyotuonyesha APR dhidi ya Mlandege, ikaja tena kutuonyesha Singida dhidi ya Simba, manake wanahitaji kwamba Luigo 22 23 walionana Simba na Mlandege, nani Mlandege na Singida, umeelewa eh? Sasa wanahitaji pengine mabadiliko kwamba wanahitaji Mlandege mizali imekwenda, basi acheze na mtu mwingine ili kuangalia uwezo wa Mlandege kwamba anaweza akachukua kombe mbele ya Simba Sports. Hiyo vitu vipo. Yaani kwa mazingira ya kimpira hayapo katika quality 23 24 kupitia ya mashindano ya Mapinduzi Cup.
Tuje AFCON. Tunafahamu kwa